Assistant Chief wa Bunge la Mwananchi Embakasi Chapter. Bwana Spika, nikiingia kwa mada ya Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Kindiki. Saa hii Ruto atakuwa na wakati mgumu sana kuchagua deputy wake mwenye ataendelea naye na kazi ya kuanguka, kwa sababu saa hii Bwana Spika, pale Luo Nyanza wanaimba ati kuna msichana wao pale, sijui anaitwa nani, ati pia yeye alikuwa anataka apewe ile deputy. Sasa ni Choo Mombasa anasema pia anataka Ruto amwangalie, atamekalia mawe miaka mingi sana. Pale Western naona pia Waluhya wakina sijui Papa wa Roma, mwingine Atwoli, sijui mwingine anaitwa nani Oparanya, ati pia watu wanasema round hii ati pia watu wanataka udeputy. So Ruto ako na kazi ngumu sana. Na saa hii watu wa tutam kitu inaenda kuwatawanyisha ni mambo ya deputy president, kwa sababu Kindiki ambaye yeye kupigwa kura, kusema kweli, mimi wakati nienda kupiga kura pale aviation, mtu mwenye niliona kwa pepa alikuwa Ruto na Gachagua na Raila na Martha Karua, hao ndio walikuwa kwa pepa, lakini Kindiki ni mtu mwenye alitandia gari. So Kindiki saa hii hata akitupwa nje, juzi nilisikia Kindiki akisema kule Meru hata akitupwa nje, bwana Spika, ataenda kuania sijui nini nini ugavana pale Meru. So yeye ameshakubali bwana Spika. So saa hii Ruto na serikali yake na anaangalia tu vile mambo ilikuwa inaenda, kwa sababu saa hii Ruto akisema achukue mtu wa Mount Kenya West, hata achukue Moses Kuria, Wakikuyu walimtoka kitambo. Yeye ule walizika chama ya UDA huko hawezi kika, kwa sababu bwana Spika, nyinyi mliona tu hata kura ndogo. Wacha tuongelee kidogo ole kalao, kwa sababu mimi juzi tumekaa na my party leader Geoffrey Rigathi Gachagua, tukafanya hesabu yetu na yeye tukapata Ruto kura moja ilikuwa na mkost 300 million na yenye alipata 5,000 na upuzi juu milioni 300 ilikuwa, yaani Ruto ameenda hasara kwa sababu alitumia sijui alileta gas, akaleta mattress, akaleta board, lakini zote ziliotelea mbali kabisa. Point number 2, bwana Spika, nasikia kuna mema pia ameleta hapa mada tatanishi ati kwa nini watalii siku hizi hawakuji. Ruto aliongeza ushuru juu. Sasa hata Mombasa watu wanahangaika kwa nini? Vijana wenye walikuwa wanafanya kwa beach pale Mama Ngina Street. Sasa wana kazi. Watalii sasa wanaenda Tanzania, wanaenda Uganda, wanaenda Zambia, wanaenda Zimbabwe. Kenya walitoroka. Saa hii kama ukishuka hapa airport, bwana Spika.
Haya, order, order member, order member, order.
Uliza.
This is a question, huh?
Yes.
Karibu, karibu.
Yes.
Karibu hapa.
Yes.
Hiyo mada vile memba anaisema haikuwa hivyo ati watalii hawakuji.
Yes. Yes, sir.
Ni kwa nini watalii wakuji?
What?
Mada ilikuwa ni Gachagua alisema watalii wasikuje, si ati watalii wakuje.
Yes. Si sawa sawa. Unasema ati Gachagua alisema watalii wasikuje. Na watalii hawaishi Kenya. Watalii wenyewe, yule ni mtu adventure, yeye anajihisi tu nchi yenye anazitembelea. So watalii walikuwa wanakuja wengi sana, kwa sababu kila mwaka walikuwa wanatuambia Kenya ilipokea watalii kama milioni 1, lakini sasa ukienda unapata Kenya imepokea watalii 200,000. Watalii 800 walienda wapi? Kwa sababu nikimalizia bwana Spika, kwa sababu hali ya uchumi, Gachagua hahusikani na mambo ya utalii, kwa sababu hata watalii wakikwambia ukienda Tanzania
Order, order. Time is out, tafadhali.
Thank you Mr. Speaker.
Asante sana.
Sawa.
Asante.